Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunashukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwafikisha kukutana katika jambo hili ambalo ni miongoni mwa mikusanyiko ya kutangaza ndoa ya kijana wetu. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kheri, aitimize ndoa hii kwa salama, ifungwe. Lakini baada ya ndoa kufungwa na maisha ya ndoa ayajalie kuwa ni maisha yenye baraka, yenye mapenzi yaliyosimama katika misingi anayoridhia yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama alivyosema hapa mtulizaji, yeye amesema mimi nafasi yangu kukaribisha wageni, kwa hiyo sina mpango wa kusema hapa. Hapa kuna kaka zangu wawili, kushoto kwangu kuna kaka yetu mwalimu wetu Said Surur Hashim, lakini kulia kuna kaka yangu Sheikh Walid Al-Hadi, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam. Mbele pale kushoto kwangu tunaye Sheikh wetu Sheikh Rai Rashid, mudiri wa Nurul Huda. Wote hawa wamekuja kwa ajili ya jambo hili, na haki yao ni sisi kuwasikiliza wanatuambia nini. Ila sasa kutokana na hali ilivyo tutaangalia, ila tu kimbelembele kabisa nafasi hii tumpe Sheikh Walid Al-Hadi ambaye huyu ametoka mbali, lakini pamoja na kutoka mbali ni mwenyewe huku Tanga, na huyu ikiwa ni kijana wetu, basi hata kabla hajakutana naye huko Dar es Salaam, na yeye ni kijana wake. Kwa hiyo Sheikh Walid, hii nafasi tukupe wewe inshallah. Karibu Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil qail wa ankihul ayama min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Wa sallallahu wa sallama ala habibihi Sayyidina Muhammad sayyidil qaili la rahabaniyata fil Islam. Amma ba'd, الشيوخ الأفاضل والعلماء النجبة, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyeniwafikisha nami kuhudhuria pamoja nanyi katika jalsa hii tukufu. Niite tukufu kwa sababu inatangaza jambo tukufu. Ujio wetu ni kuhudhuria ili kupata ile faida ya kukimbiliana katika majambo kama anavyotutaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuna wajibu wa kukimbiliana katika kila hali, mambo ya furaha tukiwafikishwa tuyakimbilie, na hata yale ya misiba na mengineyo. Kwa hiyo ujio wetu hasa nasi kupata jumu'il khair, lakini sio kuja kwa maana ya kusema au kueleza chochote. Mchango wetu ni kuhudhuria tu. Jalsa kama inavyoonekana hapa si pahala pa kutia neno, ni sehemu ya kufurahi, na hata kama utasema jambo hakuna litakaloonekana kuwa ni geni au litakalosikika kwamba hili sasa ni jipya. Mfano wake ni kama alivyosema Imam Ali al-Jufri, wa min ajabin ihdau tamrin li Khaybar, yani ajabu mtu hivi sasa kuonekana anatoka huku au Magomeni na kikasha chake cha tende akaenda kutoa zawadi Madina, ni ajabu. Wa taalimi Zaidi ba'dha ilmi alfaraidh, au kuamua sasa yule Zaidi aliyosifiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ni nguli na ni bingwa wa ilmu ya mirathi, ukamwambia haya, kaa sasa nikufundishe mirathi. Ndio namna yake. Lakini hii ni amri kutoka kwa kakaangu, shekhe wangu, mudir Sheikh Samir, Mungu amuhifadhi, lakini pia kwa radhi ya mwalimu wetu Said Sururu bin Said Hashim Al-Musawa, naye Mwenyezi Mungu atawilishe umri wake. Hatuna budi kuitekeleza, na cha kusemwa ni kuendelea kuyatangaza mambo haya tu, kusisitiza na kupaza sauti zetu jambo hili alilofanya ndugu yetu kijana wetu Abdallah Kombo, tuhakikishe watu wote wanafanya, kwa sababu ndiyo katika mambo almunjiat yenye kuokoa ulimwengu. Watu hatujui tu, lakini ulimwengu huu unazamishwa na mambo mengi sana tunaoishi mpaka tukauona haufai, tunasubiri hiyo kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hakuna tunachokifanya tukakifanikiwa. Kuna vizingiti na kuna mambo mazito. Miongoni mwayo ni kuwa watu hatuhimizi, hatusisitizi, hatupazi sauti zetu, watu wakaoa na kuoana. Hilo halifanyiki. Kila unayemuona anapiga kelele, ulimwengu mgumu mgumu, unatisha. Vipi uwe unatisha wakati Mwenyezi Mungu anasema wal ardha wadaaha lil anam? Mwenyezi Mungu ameichagua hii dunia ili watu waishi hapa, kuja kuwatesa. Twateseka kwa sababu kuna mambo hayo aliyotutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuyafanye, sisi tukayapuuza. Jambo hili la mtu kuoa halina kigezo zaidi ya kwamba mtu amefikia umri wa kuoa akaozeshwa tu. Cha kukitafuta sana ni adabu yake na tabia zake, hakuna kingine. Tena niseme, wala si kusoma sana, kuwa na mapesa mengi, kuwa mashuhuri mno, kuwa mzuri kweli kweli na kuwa na madaraka. Hayo yote tunajitengezea sisi wenyewe tu. Ni kufikia umri wa kuoa na mtu kupambika na adabu basi. Idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akiwajilia mtu ambaye nyie mwaridhika na vitu vyake viwili, dini yake na tabia, kawajia, basi hata kama amevaa msuli muozesheni. Kaja viatu kimoja cha kulia cha bluu, cha kushoto nchekundu, bana mimi nataka kuoa. Usitizame viatu vya, mtizame dini yake, tizama na huyo huyo anafaa. Usianze kupekua pekua, kasoma wapi huyu, babake ni nani? Baba yake ni adabu, baba yake ni Uislamu wake. Kunibna manshita, kunibna manshita Waktasib adab yughnika mahmuduhu kuwa baba yako awe atakayekuwa mwehu, Mzaramu, Msambaa mwenzangu, baba yako kuwa atakavyokuwa, wewe usibabaike naye. Iktasib, we hakikisha adabu tundawe mzee wako. Kwa adabu yako utapambika. Yughnika mahmuduhu anin nasab, nasabu inafutika, hautotizama mzee nani, kabila gani. Ukiwa una adabu nzuri, vyote vitakufa vile. Lakini leo tunayaacha hayo, tunaingia katika yale fa illa tafalu takun fitna wa fasadun. Mungu Mtume anasema inakuwa mitihani. Fitna hapa ni mtihani, tena fitna kwa maana yake dini inakuwa haipatikani na unakuwa na uharibifu mkubwa duniani. Ni hicho tu, tunaingia katika songo mbingo hili kwa sababu tunatafuta tafuta vitu vingine. Huyu Abdallah Mzaramu mno huyu, huyu Mzigua huyu kasoma wapi? Mnamnyima, mnamtafuta mtu na vitu vigezo vingine. Ndio haya tunayoyaona duniani. Ikhtalatil mawazin, cha juu kimekuwa chini, cha chini kimekuwa juu, cheusi cheupe, cheupe cheusi, tunakimbizana kama wuhush fil baria, kama wanyama, kwa sababu jambo dogo tu. Na riziki zenyewe zinakuwa ndio hizi zinazoziona hizi, unazo zina baraka. Hata wenye mahela mengi hayana baraka hivi sasa hivi. Sikwambii wale wasiokuwa nao wanakosa baraka na hela hawana. Nini tatizo? Fitna wa fasadu. Watu wamemkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hayo. Hivi kutakuwa mna mkweli zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala? Anasema wa ankihul ayama minkum, yani waozesheni wale wajane wasiokuwa na wake miongoni mwenu, wakiwa watumishi, watumwa, wajakazi. Anawataja Mwenyezi Mungu watu wa chini kabisa. Angalia watu wa hataji watu wengine, sema hata kama watakuwa ni watumwa, watakuwa wajakazi, waozesheni. Swali linakuja, hawa watumwa mno, hawana pesa, mambo yatakuwaje? Mwenyezi Mungu anasema in yakunu fuqaraa, hata wakiwa mafukara, sio wakiwa maskini, hata wakiwa kwa ile ndoa, yughnihimullahu min fadli, Mwenyezi Mungu anawafungulia mambo yao katika fadhili yake. Wallahu wasiun alim. Siku zote mimi nikifika katika aya kama hii nasema lao ningekuwa mwanasiasa, hawa wanaokwenda mbio kututangazia kwamba tuwachague ili watengezee maisha, ningeambia msipate tabu. Mwenyekiti, hii aya itie katika ilani ya uchaguzi, kwa sababu kila anayekuja atutishia, mchagueni, mimi nitatengezea barabara, mchagueni, nitatengeza afya zenu, mchagueni, nitajaza mapesa katika, mchagueni. Neno moja tu, nichagueni, nitahakikisha kila asokuwa na mke ana mke. Ni hilo tu, kwa sababu huku ndipo Mwenyezi Mungu ametaja wayo mafanikio, in yakunu fuqaraa, sio in yakunu masakin. Lakini wewe kwa sababu umesoma sana kizungu mpaka unataka kupasuka, aya hii unaiona kidarueshi. Shauri yako. Watu tunapanda magari makubwa kwa kuoa, si inaeleweka? Kwa sote tuliokuwepo hapa, twendeni tukawe mabalozi. Neno hilo tuseme jamani, one. Na ndivyo walivyooa kina Mwalimu Sururu hapo. Hawakungojea wasome sana waje, ambia ushabalege, alafu tabia nzuri, mchukue huyo nenda naye. Watu wakiozeshwa hivyo, sio sasa mpaka tutafutane kwenye Facebook sijui nini. Ndio maneno ya kusema kisasa hayo. Mpaka sio umesoma ni Cambridge huyu Makerere huko sijui wapi Makeresho huko. Tuambie watu ukweli tu. Dunia inakuwa ngumu kwa kuangalia visivyotakiwa kuangaliwa. Lakini wale waliochukua maneno haya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaja na tabia yake nzuri, aha, basi kavaa nini atizamwe. Lakini hao wenye tabia nzuri nao wako nitafutie humu duniani wenye tabia nzuri, kwa sababu mle katika mayadini, katika visima vya tabia nzuri watu hawapelekwi. Baba hana tabia nzuri, mwane hana tabia nzuri, Mama yake hana tabia nzuri. Haya, atazaliwa mwenye tabia nzuri yupi? Na tabia nzuri inapatikana wapi? Madarisi tu, katika markazi hizi, tena hizi za kisufi. Mimi tunasema hizi madarisi sufia hizi, ndipo tumefundishwa adabu huko na wazazi waliopita huko. Ndio maneno ya kusema na yaandikwe katika magazeti ya rushwa, katika ma TV, kila siku tuseme hayo. Mtume anasemaje? Ma nahala walidun waladan nuhulan ahsana au afdala min adabin hasan. Mzazi hakutoa zawadi njema kumpa mtoto wake kuliko nini? Adabu. Sio kumpa kitoi wala kumnunulia gari wala kumpeleka wapi wapi. Siku hizi watoto wanapelekwa Dubai, sijui wapi. La, hakikisha mtoto wako ana tabia nzuri ili akaoe. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Ustadh Abdallah, umeingia katika jambo hili, nadhani ndoa ni kesho, sio? Maana hapo usikii chochote. Sote sisi tunajua unaona nini. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi ili kesho uingie katika jambo hili vizuri. Na kwa vile umepita katika mikono hii salama, sisi hatutaki kukuambia chochote tu. Wajibu wetu kukumbusha yale ulioambiwa, nenda kashike nayo. Hayo hayo tu, hakuna kitu kingine, sawa? Maana mpaka umeamua sasa naliweza hili jambo. Mimi nakukumbusha tu tofauti ya ndoa na masomo mengine. Sisi huwa tunasoma alafu ndio unapewa nini? Shahada, ili ukaifanyie kazi ile. Cha ajabu unapewa shahada kwanza kisha ndio ukaifanyie kazi. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Nakushukuru sana Shekhe kutokana na maneno yako mazuri ya thamani. Nataraji inshallah Mwenyezi Mungu atatuongoza kwa maneno hayo. Basi wazee waliopo wengine wamesema yanatosha, na mimi kwa sababu kazi yangu ilikuwa ni kuwakaribisha tu, kwa kuwa wao wamesema yanatosha, basi yanatosha inshallah. Mwenyezi Mungu atuwafikishe, tuwe katika watu wa kheri, tuwe katika wanaosikia maneno na kuyafanyia kazi maneno hayo inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.